Mimi juu ya waamuzi nimewahi kusema huko nyuma, nikasema zamani waamuzi walikuwa wanapitia michakato mirefu sana mpaka kwenda kufikia kwenye uamuzi wa FIFA au kuchezesha ligi kuu na kupata beji za FIFA. Lakini leo mtu anafanya mazoezi pale uwanja Karume mwezi mmoja, miezi miwili, tayari unakuta na beji ya FIFA. Mimi ningeshauri turudishe utaratibu wa zamani kwamba mtu aanze kuchezesha kwenye ligi za wilaya, anaenda mkoa, anaenda kanda, anaenda daraja la pili, anaenda la kwanza. Akitoka huko sasa ndio aweze kwenda kufanya mtihani wa kwenda kuchezesha ligi kuu. Anakuwa amesulubiwa huko, amekimbizwa huko, amejua mabaya na mazuri kiasi gani, endeleeni kuja kupata nafasi sasa kuja kufanya mitihani kwenda kucheza ligi kuu, naenda kuomba kwenda kwenye Copa test za FIFA, anakuwa ameshakomaa. Lakini sasa hivi mimi nakwambia, mtu anatoka chuoni huko anakimbia, anaenda pale Karume, anakimbia mara mbili mara tatu, utaona kutana beji ya FIFA. Hiyo lazima marekebisho yafanyike, hiyo moja. Lakini mbili, mimi ningeshauri TFF kipindi hiki ligi itakapokwisha, yule Athman Kazi yule mwenye mtu akipenga yule, mimi nafikiri hebu ampe nafasi. Moja ya tatizo kubwa linalowasumbua waamuzi ni offside. Offside inawasumbua kweli, na wala usio kafikia waamuzi wengine, wako wengine wanaopendelea na wengine hawapendelei. Lakini walio wengi ni kama wanashindwa kutafsiri kanuni, sio kwa sababu ya kupendelea. Kwa maana hiyo mimi ndio washauri Athman Kazi, ile kazi anayoifanya Azam TV, mimi nafikiri aihamishie uwanja Taifa, ligi kiisha, aanze kwa train waamuzi jinsi ya kugundua au kubaini offside. Unatakiwa ubaini vipi na wewe unatakiwa uwe katika position gani ili uweze kuiona offside. Kwa hiyo ni jambo wanalisikitisha. Hilo moja. Lakini la pili ni wale waamuzi ambao wanachezesha vibaya kwa makusudi. Mimi nafikiri wafanye utafiti jinsi adhabu za waamuzi. Adhabu za waamuzi kwa Tanzania mimi nafikiri iwe ni kushushwa daraja, lakini sio kuondolewa kwenye mizunguko. Mimi nikupe mfano. Mtu mmoja alikuwa ananitania juzi, ananiambia bwana, mwamuzi anaamua anachezesha mechi kwa makusudi kuhakikisha timu fulani haishindi, lakini anajua adhabu yake, kwa sababu yeye ni mara ya kwanza atafungia mizunguko miwili, mizunguko mitatu au mitano, na utapofungiwa mizunguko mitatu na maana ya mechi tatu, mizunguko mitano ni mechi tano. Yeye anapiga hesabu katika mizunguko mitano, TFF kunilipa hela watanipa milioni 2 ambayo nitalipwa katika safari zangu za kwenda kuchezesha, ambayo ni milioni 2. Lakini yule anayetaka kumsaidia anamwambia, bwana wewe sikiliza, wewe unalipwa milioni 2 ndio, mimi nakuongezea milioni 8, nakupa milioni 10, ili mradi fulani asishinde au mimi nishinde. Kwa hiyo maamuzi anaona amefanya biashara nzuri, anachukua milioni 10, anachezesha, mnamfungia mizunguko mitano ambayo ilitakiwa alipe milioni 2, anajua mizunguko mitano ikimalizika narudi kwenye uamuzi. Sasa la msingi sasa kinachotakiwa washushwe madaraja. Mwamuzi ambaye ameolonga ashushwe daraja. Hii itawafanya waamuzi wanaofanya makusudi kwa sababu kupendelea timu fulani waweze kuadhibiwa. Angalia waamuzi wengine unaona kabisa anazunguka na timu moja kila mechi lazima anakuwepo, hata mamechi kamishna. Angalia mamechi kamishna, unakuta mechi kamishna azungula kila mechi ya fulani anakuwepo yeye, aidha aenda kaikabe timu au anasafiri na ile timu aenda kaisaidie. Kwa hiyo na haya mambo ya kuiangalia vile viratibu anaotengeneza. Kwa hiyo ni ushauri wangu hao tujaribu kuangalia, kwa sababu kuna waamuzi waangalie, wengine wanafanya makusudi, wengine hawafanyi. Wale ambao hawafanyi makusudi, mimi nafikiri kuna umuhimu Athman Kazi atusaidie ligi kiisha, akae na waamuzi awasaidie wajue maana ya offside ni nini. Nimeangalia hata mechi ya juzi, mechi ya Yanga iliyocheza juzi imepigwa offside, yani goli la Pacome goli halali limekataliwa kwamba offside. Mechi ya jana ya Simba nimeiona, mtu yani kaangushwa ndani ya 18, hakuna no penalty. Sasa mpaka uelewi kitu gani kinaendelea juu ya waamuzi. Kwa hiyo tujaribu kuangalia, lakini mwisho niseme TFF wajaribu kuangalia katika masuala haya ya kamari, wajaribu kuangalia sana juu ya kamari, kwa sababu wenzetu mataifa makubwa wamepambana sana sana juu ya waamuzi kucheza kamari na wachezaji kucheza kamari. Kwa hiyo hii nayo inaweza kachangia kila siku tunalalamika na waamuzi, kumbe wengine watakuwa wanacheza kamari kwamba bwana Weka mchezo huu, tunahakikisha, mimi nahakikisha kwenda kushinda, na akipata hiyo fedha na yeye ana mgao wake. Kwa nao ili tuliangalie, tuweke vyombo vya uchunguzi vikubwa sana kwa ajili ya kuokoa mpira wetu.
Kwa kiuhalisia, kwa mechi ambazo mbili umeziangalia, ile mechi ya Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, lakini ile mechi ya jana ambayo chini ya mwamuzi Arajiga, kwamba jana Simba alistahili kuwapata penalty.
Mimi naamini, mimi hiyo ilikuwa penalty. Hata mechi ile ya Mtibwa na Yanga, Kibendera alifanya makusudi kabisa, anamwambia Pacome ameotea wakati ametoka karibu na katikati ya uwanja, ameambia ameotea. Mechi ya Simba jana kama ulivyoona we mwenyewe kuna shida, kuna ugonjwa mkubwa ambao lazima tujue ni janga la taifa. Unajua leo hii Yanga angekuwa na Mtibwa siku ile angekuwa ameshakuwa na pointi 3. Umenielewa? Leo angekuwa sajabu na mzidi Simba pointi 9 au ngapi? Simba jana akiwa na pointi 3, leo angekuwa amepunguza gap la Yanga. Kwa hiyo timu zinaathirika kwa sababu ya mambo ya namna hiyo. Ukiacha hizi timu kubwa, timu ndogo nazo zinaonewa huko chini. Lakini mimi ninachokiona zaidi ni kwamba waamuzi wengi hawapendelei, ila uwezo wao wa kutafsiri sheria ni mdogo. Kwa hiyo tuwarudishe madarasani. Lakini kubwa kama nilivyosema, tuanze waamuzi waanze kuchezesha kwenye ligi za wilaya, mkoa, wanaenda kwenye kanda, wakitoka kwenye mkoa wanaenda kwenye kanda, kwenye kanda inaenda daraja la pili, la kwanza, ili wakitoka la kwanza sasa ndio wamwambie sasa, ninyi ambao mmechezesha huko ambao tunaona mnafaa ni 1 2 3, ninyi ndio mtakaoruhusiwa kwenda kufanya mtihani wa kuchezesha ligi kuu, na vile kwenda kufanya mtihani wa ya kwenda kucheza kwenye kozi za FIFA. Na wale wanataka kufanya kozi za FIFA wanasikia wafanye wale wanaochezesha ligi kuu tu, wanaopanda madaraja huku chini mpaka kwenye kucheza ligi kuu ndio apate nafasi ya kwenda kufanya mitihani ya FIFA. Lakini sasa hivi mtu hata ligi kuu achezesha anapata nafasi ya kufanya mitihani ya FIFA. Kwa hiyo nafikiri hili jambo hebu tuliangalie. TFF wanapata tabu sana juu ya wanalaumiwa sana, wakati TFF wametengeneza mazingira mazuri, waamuzi waliangalia kozi nyingi wamefanya, lakini TFF wanalaumiwa kwamba waamuzi wenu wanafanya vibaya, wakati ni binadamu. Unajua mwamuzi ni sasa na kocha. Kocha anaweza akafundisha timu wachezaji wake vizuri, wanafika paa kwenye 18. Wewe umeona mechi kwa mfano ya jana, ile mechi moja alicheza Yanga na Mtibwa nafikiri, Simba amecheza na timu moja juzi hapa na Coastal Union, wanafika kwenye 18 wanashindwa kufunga goli, utamlaumu kocha? Ndio sasa na waamuzi. Hivi kweli pia utawalaumu? Watu ameenda kozi, amesomeshwa na kila kitu, lakini anaenda kushindwa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Huwezi kuwalaumu TFF, ni binadamu wenyewe, lazima anatakiwa kujiangalia na kujitafakari.
Kwa hiyo kiuhalisia kwamba kuna baadhi ya makosa ambao wanayafanya waamuzi si mapenzi, bali wanashindwa namna ya uelewa wao wa kutafasiri sheria.
Ni uelewa wao, ni uelewa wao kushindwa kutafsiri. Mimi mwamuzi ambaye kwa uzoefu wangu ambaye anachezesha kwa makusudi, kwa sababu inawezekana anapata kitu kidogo, mimi nitamtambua. Mwamuzi mwingine unamuona kabisa anapata tabu, anashindwa kutafsiri kanuni. Mimi juzi hapo kuna mwamuzi mmoja alifanya vibaya, nikampigia simu nikamwambia kwa nini umefanya hivi? Akasema hata mimi nimeumia sana kwa kweli kweli, sikutarajia, ila nilichelewa kukimbia kwenda na mchezaji wa mwisho, ndio maana nishindwa kutafsiri, lakini imeniuma sana. Sasa anaongea kwa uchungu, namuona na yeye mwenyewe anaumia. Sasa shida hapo ni nini? Lazima tuongeze elimu kwa waamuzi tuweze kuwasaidia. Lakini wako wengine ambao ni mandunda ambao wao wanafanya biashara kwenye mpira, nao wanatakiwa wamulikwe kwa nafasi yao.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.